Taarifa za msanii ambaye alikuwa akisimamiwa chini ya lebo ya Konde Music Worldwide Country Wizzy kuweza kumalizana mkataba na lebo hiyo ni kama zimewashtua wadau wengi sana ambao wapo kwenye tasnia ya burudani, hususan muziki wa Bongo Flava. Na hivi sasa mjadala umekuwa ni mrefu sana huko mitandaoni na vitu kama hivyo, lakini mbali na watu ambao wameendeleza mijadala ya hapa na pale, kwa nini, ni nini hasa ambacho kimesababisha Country Wizzy kuondoka kwenye lebo hiyo, basi kuna watu wengine ambao hili jambo limewafurahisha sana. Mmojawapo ni huyu hapa jamaa yetu bana, anaitwa Baba Levo. Yeye kwa upande wake ni kitu ambacho kimemfurahisha sana kwa Country Wizzy kuondoka kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Ni kitu ambacho amekifanya sasa ni kumkaribisha Country Wizzy kwenye lebo ya WCB, upande ambao Baba Levo yeye amekuwa akijiweka sana, na tunafahamu sio msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Wasafi, lakini ni mtu ambaye ni familia ya Wasafi. Kwa hiyo yeye kwa upande wake amechukua nafasi hiyo kumkaribisha Country Wizzy kwenye lebo ya Wasafi, ambapo ameposti picha akianza na vimoji fulani vya kucheka hivi na kusema thanks Country Boy, wangekuwa na njaa hao vilandage. Alafu chini akaja akaandika ujumbe tena, akaanza na emoji zile zile za kucheka, alafu akaandika now welcome next level music, alafu hashtag WCB. Yani akiwa anamkaribisha jamaa yake bana Country Wizzy, Country Boy yeye alivyomuita hivyo. Sasa hivi alitumia hili Country Boy. Anatumia Country Wizzy bana. Huyu naye Baba Levo anaturudisha nyuma kidogo. Sasa hebu drop your comment na uniambie kuhusiana na hichi kitendo ambacho kimetokea siku ya leo cha Country Boy kuanza kuondoka kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Ni kweli hata wewe ulikuwa unatarajia itatokea Country Wizzy kuondoka hivi mapema, ama ni sawa kutokana na muziki sasa hivi umekuwa ni biashara na vitu kama hivyo? Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.